Mtu analia ati life is hard. How? How life can be hard? Explain to me. Imagine Mungu amekupea miguu mbili, mikono mbili, akili, alafu akakuongeza nini? Na nguvu ya kutafuta na akakupea usingizi usiku ya kulala kupumzika, alafu tena akakupea mchana, akakuwekea jua jua imulike ukifanya kazi yako. Alafu unapata ng'ombe ya mtu inasema life ni ngumu. Aje? Wewe ndio mgumu. Sasa utakuwaje kweli life itakuwaje ngumu na kuna soda, kuna nduma hapa. This is an nduma. Nduma na soda. Unanunua ukifanya kazi. Hapo hauwezi kulia, hauwezi sema life is hard. Wewe ndio mgumu. Amka asubuhi, tafuta kazi, tafuta watu wenye wako nayo, wenye walirauka mbele yako wakapata. Sasa wanaandikanga hao wenye hawajafanya nini, hawajaamka mapema. Haya mimi sioni maisha kuwa ngumu hapa Kenya. Wewe ndio mgumu. Amka asubuhi mapema sana. Then God has a plan. Wake up early in the morning, pray to God. God will help you. He will give you a way. He will give you an energy yenye umeficha wewe mwenyewe. Atakuongezea uende utafute, upate kazi, ukule, ukunywe. Vile mimi Wanami Junior na kunywa hivi. Asi ati najigamba, ni vile niko na nguvu ya kutafuta, Mungu alinipea. Don't claim your God. Unasema Mungu mbona ananitesa? Wewe ndio unajitesa wewe mwenyewe. Hauna nguvu. Mungu alikupea kila kitu. Hata kama hukusoma, you have upon imagination. Hata mtoto mdogo tu mwenye hajaenda shule anaweza fikiria, njaa imeanza kuniuma, acha niende ninyonye mama. Haya. Anatembea. Akimaliza kutambaa, atake kutembea, atafikiria, kuna siku nilisimama nikainua mguu nikaanza kutembea, wacha nijaribu. Unaona mtoto anaamka anafanya anatembea. Sasa wewe imagine you have that mind, then you are claiming to God, God is punishing you. You are so stupid. You are punishing it yourself. So wake up, do your work. God bless you. Hey, visit YouTube now. Subscribe Wanami Junior on the YouTube, Instagram Wanami Junior, then Twitter. Utanipata tu, usijali. And God will help you. Yeah.